Kwanza niwakatae sana watu walipa parusha kauli ya napiga kichwani.
Kwa nini?
Hii kauli ya napiga kichwani ni kauli ambayo haijafanyiwa tathmini. Kwa nini haijafanyiwa tathmini? Kwa sababu unaposema napiga kichwani, kichwa viko vya aina nyingi. Unaposema napiga kichwani, kichwa cha aina gani?
Kichwa ni kimoja tu.
Katika nani hakuna kichwa kimoja. Katika mwili wa binadamu kuna vichwa zaidi ya kimoja.
Binadamu yupi?
Binadamu anajulikana. Masuala mengi, binadamu, tunapozungumza binadamu anajulikana.
Binadamu kuna wa kiume na wa kike.
Tunapozungumza binadamu ni kwamba binadamu ana vichwa zaidi ya 10. Kichwa cha kwanza ni kichwa cha clan head. Ina maana ni kichwa cha kuendesha familia. Unasema baba ni kichwa cha familia. Inamaanisha kwamba wewe kama unapiga kichwani basi unampiga yule baba yako. Kichwa cha pili ni kichwa cha maendeleo. Ina maana tunasema katika taifa letu la Tanzania kichwa cha maendeleo ni presida wetu. Ina maana unaposema unapiga kichwani basi unampiga presida wetu. Kichwa cha tatu ni kichwa ambacho katika binadamu alivyoumbwa lazima aliwekewa influence mbele, kichwa kilichokuwa nacho. Kichwa cha nne ni kichwa ambacho kinaleta kuzalisha kila vitu. Tunapozungumza kichwa, hasa wewe kama unapiga kichwani, kama alivyomaliza msemaji wetu, atutajie kichwa kipi na sisi hicho kichwa tunakitia mkongo. Hapa tuko kuelekea Simba Day.